Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba katibu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni amedai kwamba kulikuwa na wizi wa kura na utoaji rushwa kwa wapiga kura wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Kioni akisema shughuli nzima ilikumbwa na utata. Ameongeza kwamba wana hati za kiapo watakazoziwasilisha katika mahakama ya upeo wakati wa kusikilizwa kwa kesi ya aliyekuwa mgombeaji wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kuhusiana na matokeo ya urais ya uchaguzi mkuu uliopita.
Baada ya ushindi mkubwa katika uchaguzi mkuu uliopita, chama cha Jubilee kikiongozwa na katibu wake Jeremiah Kioni kinadai kwamba kulikuwa na wizi wa kura uliopendelea wapinzani wao wa chama cha UDA katika maeneo bunge ya Mlima Kenya.
What happened within Mount Kenya was massive, massive rigging. And the rigging was done not by the employment of one scheme, but multiple schemes.
Kioni ameshtumu chama cha UDA kwa kushirikiana na maafisa wa tume ya uchaguzi IEBC kuiba kura katika maeneo bunge tofauti ya eneo la Mlima Kenya.
People we were having as to apply and perhaps be recruited as ROs and deputy ROs were locked out. We were duped because he gazetted more than a week earlier of the people he wanted to recruit, a predetermined outcome.
Aidha, Kioni alisema mawakala wa Azimio walinyanyaswa na maafisa wasimamizi wa uchaguzi.
Our Jubilee agents were denied access, and also the Azimio agents within Mount Kenya. All of them were given the same answer. Your letter is not stamped. And by the time we intervened to get the letters, to get them admitted into the polling stations, it was 10. Some places it went all the way to after midday and even at 2. And some places they went completely without polling agents.
Kioni anasema wana ushahidi wa wizi wa kura wakati wa uchaguzi na watauwasilisha katika rufaa ya urais iliyo katika mahakama ya upeo.
Kidaoli Primary School opened for voting at 6 p.m., not AM, 6 p.m. Jioni, just in case you are confusing. And then they left the station open for people to vote until midnight.
Khalid Abdullahi, Darubini.